Hat-trick ya Eberechi Eze imeacha mambo mawili kwenye klabu ya Arsenal leo usiku. Kwanza, Arsenal the Gunners mara baada ya miaka 2 amefanikiwa kupata hat-trick tena. Kumbuke Nketiah ndo alifunga hat-trick ya mwisho, ilikuwa ni mwezi Oktoba mwaka 2023 dhidi ya vijana wa Sheffield. Then Eberechi Eze anakuja kupiga hat-trick nyingine, imeshapita miaka 2, kibabe kweli kweli. Lakini pia hiyo hat-trick ya Eberechi Eze imeandika historia mpya kwenye North London Derby, yani derby ya Arsenal na Tottenham Hotspur. Hii ndo hat-trick ya kwanza kabisa kwenye historia ya game za hawa jamaa, kulikuwa hakuna hat-trick kabisa, lakini Eberechi Eze kaitia hat-trick kibabe kweli kweli. Lakini pia jambo jingine ni kwamba Tottenham Hotspur walimhitaji Eberechi Eze wamnunue kwenye dirisha la usajili, lakini Eberechi Eze aliwakataa vijana hawa kama kwenda kujiunga na vijana wa Arsenal, lakini leo pia anawapiga hat-trick, ndio hisa tunasema kibabe kibabe sana bwana. Vijana wa Tottenham Hotspur mambo yamekuwa magumu na adhabu imeweza kuwapata chuma 4-1, Eberechi Eze akitia chuma tatu kibindoni, lakini pia Leandro Trossard amekuwa na kiwango bora sana, huyu jamaa yupo underrated sana, kazi kubwa sana anaifanya kwenye kikosi cha Arsenal. Lakini pia tukitazama aina ya bao lake ambayo amelifunga ni bao lilikuwa muhimu kweli kweli kuipa uongozi klabu ya Arsenal the Gunners. Lakini pia nitawakumbusha kwamba Arsenal kwa sasa ipo pointi 6 clear kabisa dhidi ya vijana wa Chelsea ambao wapo nafasi ya pili, na Chelsea ana 23, yeye ana 29. Hii ni kibabe kweli kweli, huku Manchester City akizidiwa pointi 7, ana 22 kwa 29. Na game ijayo itakuwa ni Chelsea dhidi ya Arsenal the Gunners. Hii sasa ndio kibabe kweli kweli, na vijana wa Chelsea watakuwa pale darajani kumkaribisha Arsenal. Kama Chelsea atashinda huo mchezo, maana atapunguza gap la point, itakuwa ni point 3. Kama atatoa sare, basi point zabaki pale pale, lakini kama Arsenal atashinda, sasa kujisimika kileleni kutazidi kuendelea na itakuwa kibabe kibabe sana. Lakini pia vijana wa Arsenal, kumbuke game ijayo watacheza na Bayern Munich kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Licha kwamba wana majeraha, lakini wameendelea kuwa bora sana kwenye defense yao, japo leo wameruhusu bao, lakini vijana bado wanajua kushikilia bomba. So game ya Arsenal the Gunners dhidi ya vijana wa Tottenham Hotspur ni chuma 4-1. Kama umekosa hii game, tazama kupitia simu yako application ya Plus TV ambayo unaipata pale Google au Chrome, unaandika Plus TV app.live, una search pale application inakuja pale, una download na kwa live kabisa bila chenga. Lakini pia ndugu wawekezaji, niwakumbushe kwamba kupitia namba 0689 70 12 63 sisi tunaenda kuwekeza kibabe kweli kweli, utume neniunge tu, sio na maneno mengi. Kila Sports to the world, Arsenal the Gunners to the world. Na baadhi ya wachezaji kama Kylian Mbappe wameshatabiri kwamba Arsenal anakwenda kuwa bingwa. Pia hata Mo Salah pia alishazungumza kwamba Arsenal anakwenda kuwa bingwa. Wachambuzi wengi sana wanaamini kwamba Arsenal msimu huu anakwenda kuwa bingwa mara baada ya misimu 21 pasipo kulamba chochote tangu msimu 2003 2004. Bwana, Arsenal the Gunners, they are coming, the Gunners.